Tunajua ipo baadhi ya maeneo hakuna maji, tunaendelea na usambazaji wa mabomba. Wao wamesema hapa juzi, nilitoa maelekezo nilipokuja msibani Mkoroshini kule juu, nikatoa maelekezo na kweli jana wameanza kushusha mabomba kumaliza maeneo machache ya Makabe pale magorofani, nyuma msikitini na maeneo mengine ya shule kule. Sawa sawa jamani, mtaa upo mkononi mwangu, ninaujua asubuhi hadi asubuhi. Sawa sawa, eh? Mambo ya shule umesema, maboresho ya shule ya msingi umesema, hela za mbunge kila siku nakuja nawaambia. Mkutano huu wa uchaguzi sina muda wa kusema yote, lakini elimu umeisema, sekondari ya Makabe hujasema tu Msakuzi, hujasema tu Amos Makalla, jamani, zote ni kipindi hiki cha Liangama Malata Rais Mtemi. Dada umekuja, hii lami inaenda kuisha kwa wakati wako, na kuahidi lami inaenda kuisha, inatoboa hadi Mpiji na Kibamba kwenda Mpiji imefika kilomita 7, inatoboa hiyo, ishatangazwa kwa Yusufu Mpiji. Nini mnataka? Miaka 5 tu ya Mama Samia tunamaliza 80%. Watu walikuwa wanapiga porojo hapa, hakuna wanauza magari ya maji tena kwa yao, lakini leo haya mnayoyaona yanaenda kuisha haya. Sawa sawa jamani, mambo ni mengi, mambo ni mazuri, muda ni mdogo, lakini tuseme tu ahadi zenu mlizozisema leo tarehe 21 muda huu ambao mimi mbunge wenu nimekuja kuwaomba kura zote za mwenyekiti wetu dada yetu Grace na wajumbe wake watano, mmeniahidi, ninawashukuru sana. Mimi kuwalipa nyie ni kazi, silipi kitu kingine, nitawalipa kazi kwa muda wangu wote, ili mimi na Liangama Malata wakati wetu ukifika, tutakuja hapa tutaomba tena na tutamwombea kura Mheshimiwa Rais, sababu rais ni mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, na hatuna mgombea mwingine 25 30 ni yeye, na sisi wengine tutakuja kuomba baraka zenu tena. Sawa sawa jamani, nitoshe kusema ninawashukuru sana. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu bariki uchaguzi wa wananchi wa mtaa wa Makabe tarehe 27 mwezi wa 11 2024. Mwenyekiti, karibu kwa kuahirisha mkutano. Asante.